Mmoja wetu anatakiwa kila neema alionayo aitumie katika mambo ya Allah, kumtii Allah na kumpata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Gari ulionayo usiitumie katika maasiya, uitumie katika taa, ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mali ulionayo usiitumie kwa maasiya, utumie katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutotumia viungo kwa ajili ya maasiya, utumie viungo kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unatumia neema ya ulimi, unatumia neema ya mdomo, unaimba, unafanya maasi ya kuimba badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa unasoma Qur'an, unahifadhi Qur'an, unafanya muraja ya Qur'an, unaimba. Neema ya Allah unaitumia kwa maasi. Miguu ni neema katika neema za Allah. Wewe unakwenda kwenye maasi kwa kutumia neema katika neema za Allah, miguu. Wa hakadha aluyun, macho. Watu wanatumia neema za Allah hizi za macho, wanatumia katika maasi na kuangalia mapicha na kila kitu. Hii ndiyo kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa viungo. Kila kiungo kinatakiwa kimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshukuru Allah kiungo ni kutumia kiungo kile katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kutumia katika maasi. Ndugu zangu Waislamu, si kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kufanya mambo ya bid'a, sio kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala watu kuacha sunna wakafanya bid'a. Hadha laysa min ash-shukr fi shay, si kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala watu kufanya miamala ya riba. Watu wanaacha biashara za halali, wanafanya biashara za riba za haramu, na wanajua uharamu huo. Sio kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kufanya miamala hiyo ya riba. Ndugu zangu Waislamu, sio kumshukuru Allah kutumia simu kwa ajili ya maasiya, kutumia simu kwa ajili ya wake za watu, kutumia simu kwa ajili ya wasichana za watu. Wavulana vijana wanatumia simu vibaya. Ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi simu zitumike katika taa, zisitumike katika maasiya. Vinginevyo tunamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala tukitumia vitu hivi katika maasiya. Ndugu zangu Waislamu, maneno ni mengi, lakini kila mmoja wetu anatakiwa airudi nafsi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara kwa kutumia moyo wake na ulimi wake na viungo vyake kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na si kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala.